Young African kupoteza bao 2-0 dhidi ya Hilali Omdurman kutokea kule Sudani, ambao hivi sasa wanashiriki ligi ya Mauritania. Brother, umefurahi ama kizalendo umeumia kwa namna fulani?
Mimi nimeumia, siwezi kufurahi kwa sababu hii ni international game. Tunacheza mechi za Champions League na mechi za shirikisho. Ikishinda Young African imeshinda Tanzania. Ikishinda Simba Sports imeshinda Tanzania. Sasa hivi unajua brother, tunapeleka timu nne, kuna nchi nyingi hazipeleki timu nne. Sawa, lakini Tanzania ni timu pekee katika ukanda wetu ambao unapeleka timu nne. Hizi nafasi Simba walizitengeneza 2019. Lakini mpaka leo na ndugu zetu wamekuja kufuata nyayo zetu, tumeendelea kuzitetea hizi nafasi. Unajua Petro de Luanda na Simba pointi ni sawa, wote wana pointi 39. Ina maana tukifeli hapa, tukishindwa kufanya vizuri, hizi pointi zitapungua, watatoa nchi nyingine ushiriki wa kupeleka timu ngapi? Timu nne. Kwa hiyo leo imefungwa Tanzania, haikufungwa Yanga peke yake. Sababu hata ukiangalia kwenye peji za CAF, timu iliyofungwa imetoka nchi gani?
Tanzania.
Si Tanzania, maana limefungwa taifa. Ili ni anguko kwenye taifa. Hata Simba msimu uliopita tulivyofungwa hapa na Raja Casablanca ilituuma, maana tushapoteza pointi na Simba njia zake zote za kwenda robo finali huwa anapochukua pointi 9 za nyumbani. Lakini tulipoteza pointi 3 wapi? Nyumbani. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulitulia, tulienda kupata pointi 3 wapi? Kule Uganda. Sawa, zile ndio zikarudisha pointi zetu zilizopotea. Lakini leo ukikaa ukizungumza, mashabiki wewe watakufuata kukuvamia na kuuliza kwa nini timu yako. Lakini ukweli unatakiwa usemwe. Shida haikuwa benchi la ufundi, shida haikuwa kuhama uwanja, shida kubwa ilipo kwa viongozi. Kimvuli cha injinia na watu wake ilikuwa nani? Gamondi, kwamba hana nidhamu. Si ndio hivyo? Si ndio sababu za kumuondoa? Sawa, lakini sisi tunajua kuondoka kwa sababu ya nidhamu, ila ameondoka kwa sababu za huruka zao na mipango yao viongozi. Leo kocha akatimuliwa asubuhi, mchana atambulishwa kocha mpya. Walimtafuta muda gani? Si aliandaliwa kabla? Walikuwa wanamtafutia sababu Gamondi ya kuondoka. Sasa mimi niseme tu, mashabiki wa wananchi wengi hawataki kuongea ukweli kwa sababu tukisema ukweli, Halibu ndo anaimiliki timu yetu. Engineer ni mtu wake ambaye katoka kwenye kampuni zake. Kwa hiyo inawezekana akatuacha tukarudi kwenye bukuli. Tusitoke huko. Timu sasa hivi mpira unachezwa wazi, tunauona. Gamondi huyo huyo kawafanya watu wafurahi wafike nchi ya ahadi. Kaja hapa nani huyu? Nabi. Nabi kawapeleka fainali ya shirikisho, lakini ndani ya misimu miwili alichukua ubingwa wa Tanzania. Hakuweza kuwapeleka makundi ya Champions League. Lakini Gamondi msimu mmoja tu kawapeleka makundi na kawapeleka na bonus robo finali toka 98, zaidi ya miaka 25. Leo tena kashapeleka makundi, anataka kwenda alikoishia robo finali, leo unamuondoa kisa kapoteza mechi mbili, lakini ukimwangalia kwenye ligi bado yuko kwenye nafasi ya pili, alizidiwa pointi 1 kabla Simba hajacheza na Pamba. Lakini wanasema shida ni utovu wa nidhamu. Hiyo sio kweli. Leo kimvuli cha engineer na watu wake kimeondoka. Cha kufanya, sawa, cha kufanya arudishe funguo ofisini, awachie watu wa mpira waichukue timu waipeleke nchi ya ahadi. Au mashabiki hapa anaweza kakaa akaniona mimi naongea.
Nani sasa engineer?
Engineer Hersi na watu wake arudishe funguo ofisini. Mimi nakwambia ukweli, siongee ushabiki. Ndio maana mimi sipo kifuraha kwamba imefungwa mimi nafurahi.
Kwamba engineer achane na Yanga.
Sipo hivyo. Arudishe funguo ofisini, sawa, awaachie watu wa mpira waichukue timu hapa waipeleke nchi ya ahadi. Huo ndio ukweli. Sawa, ila mshabiki atakataa hilo.
Ndugu mwandishi wa habari, sawa, sisi hatujakukatalia.
Ila huo ndio ukweli kwa sababu sawa, Yanga ile ya bakuli, sawa, haikuwahi kuwa na deni FIFA hata hili. Na kwa mnikumbushe, Yanga ya bakuli, kocha Mwinyi Zahera, kocha Mwinyi Zahera haikuwahi kudaiwa FIFA hata deni hili, lakini hii yenye hela madeni zaidi ya 4 wanalipa kila siku.
Tupe nafasi na sisi tuongee, tupe nafasi na sisi tuongee.
Kwa maana hiyo engineer ndo anafanya Yanga anafanya inapata matokeo mabaya.
No doubt, no doubt. Huo ni ukweli ambao haupingiki.
Umesikia bro? Blaza, blaza, nisikilize.
Sawa, huo ni ukweli ambao haupingiki. Si umenielewa? Ni ukweli usiopingika. Arudishe funguo ofisini.
Mwandishi wa habari, kuna kitu unatakiwa ukijue, kuna kitu unatakiwa ukijue, sawa?
Sawa, arudishe funguo ofisini, awachie watu waichukue timu waipeleke nchi ya ahadi.
Kila mtu anavyoongea kwenye media anaongea kutokana na uelewa wake, namna anavyoliona jambo. Huyu ni shabiki wa Simba, sisi ni mashabiki wa Yanga. Ina maana tu no, usiongee hivyo. Tuko karibu zaidi na timu yetu kuliko huyu. Kuna kitu kakiongea ni kama kakosea. Huyu mimi naamini 100% hajui sababu ya msingi iliyomfanya Gamondi kuachwa. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa diversity. Hilo ni neno la Kiingereza. Kwa Kiswahili tunasema ni mgawanyiko. Si unanielewa? Sababu ya kuachwa Gamondi, alikuwa amepelekea mgawanyiko kwenye timu wa wachezaji. Lakini pia unajua kama Gamondi mechi za mwisho hajatokea Vic Town kwenye mazoezi. Unalijua hilo? Wewe unajua? Si hujui, si ndio? Ina maana huyu anaona Gamondi kafanya vizuri, sasa tukatai Gamondi well done kafanya. Lakini mwishoni alienda tofauti kwa sababu alisababisha timu wachezaji waligawanyika. Si unanielewa? Kwenye makundi makundi. Lakini pia we kama kocha huwezi kuamuru mchezaji fulani asije kwenye uwanja wa mazoezi, mwingine aje. Si unanielewa? Unakumbuka mechi gani ya mwisho kumuona Faridi Musa kwenye mechi anacheza, kwenye picha anacheza? Mbona tuje kuambiwa na injury? Achana naye. Kibwana Shomari. Sisemi kama Watanzania wanawapendelea, hapana.
Kocha alisababisha diversity. Naomba nikusaidie ndugu yangu shabiki wa Simba.
Wewe zungumza afu mimi nitazungumza, ngoja zungumza.
Kwa hiyo tumemuondoa wakati sahihi kwa sababu tunataka tuwe na timu moja ambayo itajenga kitu hichi kitu kimoja. Hivyo basi hatuwezi kumlaumu kocha huyu aliyekuja, isipokuwa uongozi wa Young Africans wanatakiwa wakusanye maoni ya watu, lakini pia wakae chini kwenye meza kujadili wapi tumekosea, wapi tumepatia. Kocha bado mgeni, na mimi na uhakika 70% kikosi cha Yanga cha leo hajapanga kocha. Kuna ushauri mkubwa sana umetoka kwenye meza. Kocha yoyote akienda timu yoyote mpya inakuwa hivyo. Tusiongee tu kwenye media brother.
Kwa hiyo ngoja nimjibu hapo hapo. Kwa hiyo sasa kwa viongozi amesema kwenda kukwepa. Namuuliza swali dogo. Ngoja, injinia ameachwa saa 5 asubuhi. Saa 8 mchana atambulishwa kocha mpya. Jiulize kama alikuwa na sababu kwamba ya utovu wa nidhamu labda wachezaji hawaiti hatokei kambini, si ndio? Kwa nini mumtambulishe kocha mchana ule ule?
Pengine ni swala ambalo aliliona muda mrefu.
Sikiliza, tunazungumzia football, tusizungumzie siasa.
Sawa.
Tuzungumzie football. Ndio maana nimekwambia ikifungwa Young Africa imefungwa Tanzania. Tuzungumze ukweli kwenye hili.
Sawa.